Yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti, Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, Elisha Shaddai.
Jesus,
Oh yeah, Adonai. Only you, Jesus.
Jesus,
Niwe unanitosha mimi, niwe unanifaa daima. Only you. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Mawazo tuliyonayo nafahamu, taweza kujiona watakatifu.
Niko na ndugu zangu hapa, tumekusanyika pamoja, tuna jambo tunataka tuweze kuizungumzia siku hii ya leo. Ningependa nianze na huyu hapa ndugu yangu wa kwanza. Tafadhali naomba ujitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Victoria Victor. Nimefurahi sana kwa siku ya leo ya dada yangu kupata mume na mimi nimepata shemeji. Ninachomsihi, ninachomuomba amtangulize Mungu katika ndoa yao. Namtakia maisha mema, mimi ni mdogo wake.
Asante sana ndugu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Frosia Saitoti, ni anti yake Recho. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amemsaidia anti yangu kupata ndoa. Namtakia maisha mema. Amen.
Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni bibi yake na Recho. Kwanza kabisa nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa jambo walilolifanya leo. Ninamshukuru sana Mungu. Ninachoomba kwamba ninawatakia tu maisha mazuri ya baraka na fanaka, na Mungu awabariki waishi maisha marefu. Amina.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Mrs. Opio, mamake mdogo na Recho. Nimefurahi siku ya leo kufika maeneo haya kwa sababu kwanza sijawahi kufika, ndio leo nimefika. Alafu kingine ninachofurahi, nimepata mkwe. Hicho nimefurahi zaidi kupata mkwe. Pia nawatakia maisha mema kwenye ndoa yao. Wamtangulize Mungu katika kila jambo kwa sababu mambo yote yanafanikiwa kutokana na maombi. Kwa wamtangulize Mungu katika kila jambo. Amina.
Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi na mimi naitwa Mrs. Batazari ambaye ni mama Recho. Recho ni mtoto wetu wa kwanza. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Recho amepata mume. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kuna wengine wanatamani kupata fursa kama hizi lakini wanazikosa, ila mimi binafsi namshukuru Mungu. Kwa hiyo sasa hivi nahesabu kwamba katika familia yangu nilikuwa nahesabu Recho, lakini sasa hizi Recho ana pacha wake. Kwa hiyo nahesabu Recho na kuna pacha wake na Recho. Mungu awabariki.
Asante sana. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jina naitwa Batazari. Huyu bibi harusi ni mwanangu wa kwanza. Nimefurahi sana kwa sababu amepata mume wake na tayari sasa Mungu ameniongezea uzao mwingine sasa. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema, jina la Bwana libarikiwe kabisa kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli kwa siku ya leo tunajihisi vizuri sana, kwa maana ya kwamba ni tukio moja la ajabu sana ambalo Mungu ameliwezesha kufanyika kwa Bwana Peter na Bi Rachel kuweza kufunga ndoa. Amen.
Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha siku ya leo. Tumeshuhudia siku ya leo ndugu zetu wamefunga ndoa. Kwa kweli ni mipango ya Mungu. Mungu amependezwa wafanye hivi. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nasema Mungu awatangulie katika maisha yao ya ndoa. Amen.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ameendelea kuwa mwaminifu, tumemwona katika maisha yetu. Awali ya yote tumshukuru Mungu maana ameendelea kuwa mwaminifu kutekeleza ama kutuwezesha kufikia hatua hii ambayo leo tunayo. Tumekuwa muda mwingine tunafikiria kwa namna ya kibinadamu ni kama hayatawezekana, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Na leo hii ametushindia Mungu. Tumefika mahali tulipo hapa, ametuwezesha na sasa nimeishi maisha ya ambayo yalikuwa sio maisha ya mme na mke. Lakini siku ya leo nashukuru Mungu maana ameweza kunipa kibali cha kuweza kunipa mke, na mke amenipa mzuri sana na ninampenda na naamini nitamlinda maisha yangu yote na maisha yake yote.
Wow.
Kwa hiyo nishukuru kwa hatua hii na naamini Mungu ataendelea kutusaidia kwa kuwa kila mahali tunapomtumaini Bwana, Bwana huwa anatuwezesha.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Sikutegemea kwa akili zangu, lakini Mungu ashukuriwe kwa yote. Nashukuru kwa haya yote mume wangu amepigania, tumefikia hapa. Namshukuru sana, nampenda sana.
Uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako inanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni.
Mlilelewa na wazazi, sasa mmekuwa, ndiyo maana mmeamua kuanza maisha yenu. Mmeacha baba na mama kuwa mwili mmoja, ndoa yenu ni takatifu, mtu asiwatenge. Bila shaka mmejifunza mambo mbalimbali, japokuwa mmepitia vipindi tofauti. Katika yote hayo mshukuruni Mungu, katika yote hayo mshukuruni Mungu kwa kuwa amewafikisha hapa mlipo, kwa kuwa amewafikisha hapa mlipo. Safari yenu ya ndoa mmeianza kwa imani, ndiyo maana mwategemea matokeo mazuri. Yale mtakayotatua mshukuruni Mungu, na yatakayowashinda mlilieni pamoja. Imani yenu yote iwekeni kwa Mungu, msiweke kwenye vitu, shetani asijeona akipiga hivyo vitu, imani itayumba. Imani yenu ikiyumba, nanyi mtayumba, na ndoa yenu nayo itayumba, na ndoa yenu nayo itayumba. Tunawaombea mwende mkaanze maisha wenu juu, Mungu wenu awalinde, awalinde zote mbingu zimejawakubali, neema yake, neema ya Mungu kawafunike. Bwana akawe mwalimu wenu, Mungu wenu akawe mshauri wenu, Ni kama jua lenye mwangaza mwanana, kila lichomozapo wengi hulifurahia. Watu makundi makundi hulisifia sana. Jua hili, jua zuri, lina faida kwa afya, ila jua lile lile likifika.